Ni siku nyingine ngumu katika historia ya nchi yetu. Kwangu ni siku ngumu zaidi. Ilikuwa siku ngumu tarehe 17 nilipotakiwa kutangaza kifo cha rais. Haikuwa rahisi kwangu. Nilihisi nafanya makosa kumtangaza rais wangu amefariki. Lakini nikaambiwa hakuna wa kulitangaza hili isipokuwa wewe. Kwa hiyo nilijipa moyo na nikafanya hivyo. Na leo ni siku ngumu ya pili kwangu. Ndugu zangu, naomba mniruhusu na mimi binafsi japo kwa ufupi nimweleze hayati Rais Magufuli kama waziri mwenzangu kwanza, kiongozi wangu, mwalimu na mlezi wangu. Nilipata fursa ya kumjua Rais Magufuli nilipohudumu kama waziri wa Muungano ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilihusudu utendaji wake wa namna alikuwa ni mfuatiliaji na msimamizi mzuri wa wizara yake ya ujenzi na hata alipokuwa uvuvi. Alibeba jukumu hili kwa uzito uliostahili na mara nyingi nilivutiwa na namna alivyotoa na kuwasilisha michango yake bungeni na kwenye baraza la mawaziri. Niliona dhamira ya mtu anayependa kazi yake. Alizijua barabara zote za nchi hii kwa majina, urefu na fedha zilizotumika kuzijenga. Lakini kama mtakumbuka, Rais Magufuli alitupa pia hadi idadi ya samaki walioko ndani ya bahari ya Tanzania. Tunashukuru sana, katika uongozi wake tumejifunza mengi, tumepikwa vizuri, tumewiva haswa na tumewiva sawasawa. Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa kwenye taswira au taswira yake ya ukali tuliyoiona au taswira yake ya ukali tuliyoiona katika matamshi yake. Aliamini kwenye kuhakikisha Watanzania wote wanapata haki ya usawa ya kujitafutia riziki ya halali popote pale nchini. Hivyo alirasimisha sekta isiyo rasmi na kuweka mazingira wezeshi kwa wafanya biashara na wajasiriamali wadogo kuweza kufanya kazi zao na kupata riziki zao. Alikuwa si tu kiongozi, bali pia mzazi na mlezi kwa wengi. Alikuwa ni mtu mwenye kusamehe, kuvumilia na mwenye kulea sana. Zaidi alikuwa ni mtu mkweli sana. Nataka kusema alikuwa ni mtu wa kutumbua pia. Maana mtajiuliza mbona useme alikuwa mtu wa kutumbua pia? Alikuwa ni mtu wa kutumbua kwa wale waliokithiri ada, Kiswahili tunasema. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, mnafahamu kuwa Mheshimiwa Magufuli hakuwa ni mtu wa kusafiri au kusafiri sana kwenda nje ya nchi. Alifanya hivyo kwa kuwa aliamini ni vyema, kama walivyosema viongozi hapa, akitumia muda wake mwingi ndani ya nchi kutatua kero za wananchi wake waliomchagua. Lakini nataka niseme leo hapa, kazi hii alinipa mimi kuifanya, na namshukuru sana kwamba alijua labda kwamba mbele kitatokea kitu, na nilijenga na uwezo huu pia wa kufanya kazi katika taasisi za nje. Na waliosimama hapa leo wote ni kaka zangu, niko nao karibu, tunajuana kwa karibu zaidi.
Mbali na kuwa hakusafiri sana, hili halikumzuia kushiriki na kutekeleza wajibu wake kama nchi mwanachama wa jumuiya mbalimbali hususan za kikanda kama vile Umoja wa Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika na Umoja wa Afrika. Aliwahi kushika nafasi ya uwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kati ya masuala makubwa aliyoyafanya kipindi cha uwenyekiti wake wa jumuiya hii ni kuidhinisha nchi ya Sudani Kusini kuwa mwanachama wa sita wa jumuiya hiyo pamoja na kuondoa vikwazo vya ufanyaji wa biashara. Vile vile, kama ilivyosemwa hapa, alipata fursa ya kuhudumu kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Katika kipindi chake, moja hatua kubwa alizozichukua ni ile aliyoisema vizuri Rais wa Zimbabwe kaka yetu Mnangagwa ya kuweka tarehe maalum na kuzitaka nchi zote za SADC tarehe hiyo kutoa matamshi ya kuiombea Zimbabwe itoke kwenye vikwazo vya kiuchumi. Yeye kama mwenyekiti alifananisha vikwazo walivyowekewa Zimbabwe kama vikwazo vya jumuiya yote ya SADC, na alifananisha jumuiya ya SADC kama mtu, kwamba ukiumwa kiungo kimoja mwili wote unakuwa unaumwa, na hivyo kwamba Zimbabwe iko kwenye matatizo, aliiona SADC yote iko kwenye matatizo, na hivyo aliamua kuweka siku maalum nchi zote zizungumze, tuseme kwa kauli moja mpaka vikwazo hivi viondolewe. Ni kweli Rais Magufuli alikuwa a true Pan-Africanist. Akiwa pia mwenyekiti wa SADC, kama mnavyojua, na hii ni habari mashuhuri, kwamba aliweza kushawishi lugha ya Kiswahili itumike ndani ya SADC kama lugha pekee ya Kiafrika ambayo inatumika katika ukanda wa SADC au katika jumuiya yetu ya SADC. Waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji, Hayati Rais Magufuli alienzi na kuthamini mchango wa marais na viongozi wastaafu wote waliomtangulia na kumlea kwenye utumishi wa umma. Alikuwa ni muungwana aliyempa mtu sifa zake akiwa angali hai. Mara nyingi aliona fahari kueleza ni namna gani kafika pale alipofika baada ya kunolewa na viongozi wengi, na jinsi malezi, nasaha na makaripio ya viongozi hao yalimjenga kwenye maisha yake. Hakuwa mtu wa kujikweza, alitambua Tanzania ni zaidi ya yeye, na ndiyo maana katika shughuli mbalimbali za kitaifa tunawaona viongozi wetu wote wastaafu wanakuja kumuunga mkono. Nami niwaombe wazee wangu, marais wastaafu wa pande zote mbili za Muungano, lakini pia viongozi wengine wastaafu, kwamba mimi ni kijana wenu pia kama alivyokuwa Rais Magufuli, na nipo tayari kushirikiana nanyi bega kwa bega katika kuijenga Tanzania aliyoitamani mpendwa wetu na tunayoitamani sisi wote. Nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuhakikisha kuwa hakuna jambo litakaloharibika. Nchi yetu iko katika mikono salama. Mimi na mwenzangu Dr. Hussein Ali Mwinyi tutaendeleza alipoishia na tutafika pale alipopatamani. Kwa jirani zetu na marafiki zetu, niwahakikishie kuwa tutaulipa wema mliotuonesha kwa kuimarisha na kushamirisha uhusiano wetu nanyi. Tanzania itaendelea kuwa jirani mwema na mshirika mzuri katika ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Mahusiano yetu yataendelea kuwa salama na kuimarika zaidi chini ya uongozi wangu. Ndugu zangu, napenda kutoa rai kwenu Watanzania wenzangu, bila kujali tofauti zetu zozote zilizopo, Tutumie kipindi hiki cha maombolezo ya kifo cha Rais Magufuli kama nafasi ya kumshukuru Mungu kwa maisha yake. Tumshukuru Mungu kwa kupata bahati ya kuongozwa na yeye na hayati Magufuli. Pia tutafakari mema, miongozo na dira aliyokuwa nayo kwa taifa letu, na itupe ari ya kushirikiana katika kuijenga Tanzania yetu tunayoihitaji. Hayati Rais Magufuli ameondoka mapema, lakini alishamaliza kazi ambayo alikuja kuifanya duniani. Kazi hiyo ilikuwa ni kutuonesha njia, kutuonesha namna kazi zinavyofanywa, namna ya kutekeleza na kuchukua maamuzi magumu kwa maslahi ya taifa. Nasi hatuna budi kufata njia hii aliyotuachia. Hayati Rais John Pombe Magufuli amemaliza safari yake, amefunga hesabu yake na kitabu chake hapa duniani. Sisi Waislamu huwa tunasema kinachoweza kuendelea kumrehemu, na nadhani dini zote zina imani hiyo, kinachoweza kuendelea kumrehemu ni sadaka alizoziacha. Mwenzetu huyu ameacha sadaka kubwa na sadaka nyingi, iwe ni hospitali, watu kurudishiwa afya zao, maji, watu kupata maji safi na salama, miradi ya barabara kurahisisha usafiri na usafirishaji, elimu kuwatoa watu ujinga na kuwapa utanuzi wa mambo, na mengine mengi. Na sadaka hizi zote ni za kuendelea. Kwa lugha nyingine tunasema sadaka jaria, na sadaka ya kuendelea inamfata mtu uhai wake, lakini na maisha yake kule kwa Mungu. Kwa hiyo ameacha sadaka nyingi sana, na hizi ni imani yetu kwamba zinakwenda kumrehemu. Ni sadaka zinazotokana na uongozi wake ambazo zitanufaisha vizazi hadi vizazi. Ametuacha na deni la kuyadumisha yale aliyoyakamilisha na kuyaendeleza yale mema aliyoyaacha yakiwa hayajakamilika. Hii ndiyo njia bora ya kumuenzi na kumkumbuka. Ndugu zangu, kwa familia ya mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli, niwahakikishie tutakuwa nanyi siku zote. Mama Janet na watoto, tunatambua namna tulivyowapora muda wa kukaa na mpendwa wenu sababu ya majukumu yake ya kitaifa. Mmejitoa sana. Tunapenda mfahamu, tunathamini sana mchango wenu huu na upendo wenu kwetu. Mlikubali mumkose nyumbani ili sisi kama taifa tufaidike naye. Tunatambua subra yenu na ile siku ambayo angestaafu baada ya kumaliza muda wake ili ajumuike nanyi tena mfurahie kwa pamoja katika familia. Bahati mbaya hayakutokea, lakini sisi hupanga, lakini Mungu hupanga yake. Wanasema man propose. Niwahakikishie nitakuwa nanyi na tutawatazama na kuwashika mkono siku zote. Ndugu zangu, waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, kabla ya kuhitimisha kwa mara nyingine tena, na waasa wa Tanzania wote kuendelea kuwa na utulivu mkubwa na tushikamane na tuungane pamoja katika kuomboleza na kufarijiana, kutiana moyo na kuombea mpendwa wetu alale mahali pema peponi. Amen. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu